Siku ingine nimefundisha watu mpaka Wakristo wale waliokoka mbele yangu wakasema, wewe ni mwalimu kabisa. Nikasikia hiyo jina limekuja vizuri sana, teacher, teacher. Na nikasikia kweli mimi ni teacher. Hata nikapenda sana watu wale walikuwa wananiambia, teacher, umeamka vizuri. Nafanya hivi na yani na maheshima. Umeamka vizuri. Na nikaanza kujaribu kuvuta tudefu. Unajua teacher anatakana awe na masharubu hapa. Kaanza kusokota kidogo hivi tutoke. Wacha nishushwe. Nikaenda ushirika, nilikuta watu wamejaa. Nikawafundisha, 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 nikaenda nyumbani. Kukuja siku hii ingine ya Friday, hakuna mtu nilikuta kwa nyumba kwa ushirika. Tukakaa hapo na mdada tunawangojea. Mdada anapika chakula hapo, ananiambia utakula. Namwambia wewe, tunakulanga kabla ya kuhubiri. Akaniambia si inaonekana hii watu hawatakuja pastor, kula tu. Nikakataa kabisa, nikamwambia hapana, wacha watu wafike, pengine ni mvua. Akaniambia wacha niangalie jirani wako wapi, maana hawa si mvua, wako hapa karibu. Alienda akakaa. Aliporudi aliniambia hata ndio wako karibu kusoma ile passage walikuwa nasoma, wako kwa nyumba ya mwisho. Nilienda hapo kama mgonjwa, nyumba ya mwisho. Kagonga gonga mlango, nikafunguliwa. Nilikuta imejaa watu nyumba mzima, mpaka my relatives niliwakuta hapo na Biblia kubwa na wengine na miwani wakifanya study, wakiandika notes, na mimi ndiye mwalimu. Nikakaa chini. Wakati nilikaa chini, hata within 5 minutes hakuna mtu alikuwa huko, ni mimi tu. Niliwasha hapo tu kama shaitani. Nikawashwa tena na mdada wa huko. Ananiuliza, ni ukulia mukimo? Nikamwambia dada yetu, nisaidie tu, nisaidie tu. Ni nini inaendelea? Wakaniambia ushirika wa Jumatano ulitukwaza sana, ile maneno uliongea ongea hapo, na ndio tuliona ya kwamba Roho anatumia watu wengi, tuachane na wewe. Ndio akakuja hapa. Nikaenda kwa my relative nikamuuliza, my relative, mnaweza kupanga ushirika mahali pengine na huwezi kuniambia? Akaniambia tuliona umeharibika vile hauwezi kutengenezwa. Mpaka leo mumesikia nikiitwa mwalimu? Nilishushwa. Amenishusha. Amenifanya wake. Na wengine sasa najua hapa mko kushushwa level. Na mimi ndio nawaambia leo ya kwamba ukiona Mungu ameanza kukutumia, urudi chini, usiende wapi? Juu, urudi chini. Usijiinue juu ya kanisa la Mungu.